Ambayo pengine imemnyanyua Christina Mwagala na kuweza kuzungumzia kuhusiana na hiki cha kusema kwamba nampa masaa 24 Ali Shabani Kamwe wananchi Young Africans kuhakikisha anaomba msamaha, otherwise kuna chochote pengine kinaweza kikatokea. Kauli ya Ali Kamwe Mazinzo umeisikia vizuri kabisa. Hii ni furaha na bato sasa ya nje ya uwanja, na pengine ikitupa tathmini kwamba football imeendelea kuwa burudani ndani na nje ya soka. Kuna makosa ambayo Ali Kamwe aliyafanya hapa.
Unajua wasemaji wa hizi timu bwana, wana maneno yao kwa ajili ya kuchagiza mpira wetu na kuchagiza hizi mechi. Mchana nilikuwa namtania hapa Abdalla akamwambia, unajua kabla ya Tabora United kumfunga Yanga, mechi ya Yanga na Tabora ilikuwa ni mechi ya kawaida, alafu ilikuwa ni mechi ndogo tu. Ukilinganisha na Tabora walikuwa hawajawahi kupata matokeo ya ushindi mbele ya Yanga. Msimu wa kwanza wanashiriki ligi kuu, Tabora alifungwa zote. Msimu wake wa pili ndio huu, gemu ya kwanza anamfunga Yanga. Sasa tokea kile kitendo cha Tabora kumfunga Yanga, inaanza kuonekana gemu ya Tabora na Yanga ni kubwa. Sababu ya kwanza ndiyo hiyo, ya pili lakini aina ya wasemaji sasa ambao wapo. Umemsikia hapo Christina Mwagala akishinikiza Ally Kamwe aombe radhi. Mbona kama Ally Kamwe ameshaomba radhi? Yaani kabla ya kuanza kuzungumza chochote, kama umeisikiliza vizuri hiyo clip, amesema kabla yote naanza kwanza kuomba radhi kwa mheshimiwa aliyemteua kwanza, yani bosi wa yule aliyezungumza hayo maneno.
Kwa mheshimiwa.
Na ukisikiliza clip kwa haraka haraka, kama utetezi kwa Ally Kamwe, mimi sidhani kama kutokuwa kuna shida yoyote ama swala la utetezi litamsumbua. Lipi baya ambalo amelizungumza Ally Kamwe? Labda nianze kuuliza wewe ambaye umeisikiliza kwa ukaribu hapo, na kile ambacho Christina anashabikia kwamba Kamwe amekosea.
Pengine kusema Labda pengine hii ya kusema atachacha kweli Jumatano.
Kuchacha manake kwa lugha ya mpira manake atafungua kweli.
Mambo yatakuwa magumu kwa upande wake.
Sasa kuna ubaya kusema kwamba timu yako inakwenda kumfunga mpinzani wako?
Lakini Mazingizo, tukirudi hapa pia kama vile Mheshimiwa Paul Chacha kwenye ile clip ambayo anaahidi milioni 60 kama Tabora United watamfunga Young Africans, alizungumza kwamba ameona Young Africans wamekuja kwa kihelehele sana, ni kama vile alienda kuwagusa wao pengine.
Yaani maneno yote yaliyotumika mimi sioni kama kuna ubaya wowote. Bado tunarudi mazingira yaliyotumika hapo ni mazingira ya kimpira. Kiherehere cha soka manake wewe unajitokeza mbele kushadadia jambo lako liweze kukaa vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wametangulia pale Tabora na kiherehere cha kwenda kufanya vizuri.
Yes.
This is not problem. Sijui ushanielewa vizuri. Na hata hayo ambayo amezungumza Ally Kamwe ukiyachukua katika lugha ya kimpira, mimi sioni kama kuna tatizo lolote kwa lugha ya kimpira. Maana utetezi mtu anakuambia mimi nimezungumza vile kwa lugha ya kimpira, kwa sababu huu mpira kuna maneno mengine ukiyatamka nje ya mpira inaweza ikaonekana ni hatari na taharuki kubwa. Kwa mfano, mashabiki Yanga wanaweza kuambia bwana, game ya kesho Tabora tunaenda kumuua. Wewe unaelewa nini hapa? Kwamba Tabora kesho anaenda kufanya nini? Kufungwa.
Ndio.
Lakini mtaani hivi mwambie naenda kuua mtu, staharuki tayari.
Yeah, of course.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo tunarudi pale pale, muktadha ni wa kimichezo basi.
Na kuna haja ya Ally Kamwe kujizuia vile vitu ambavyo anavizungumza kwa wakati mwingine huenda vikamletea shida baadaye.
Kwa namna moja ama nyingine inategemea sasa na aina ya mazingira, wapi anazungumza na anamlenga nani. Kwa mfano, kuna wakati alifanya utani ambao sasa ulienda kumgusa mtu moja kwa moja, ule wa Juma Mgunda, na alitoka akaomba radhi. Ile haikukuwa sawa kabisa. Lakini katika hili kama mazingira tu ya kimpira, mimi sioni kama kuna shida yoyote binafsi.